Niko salama kabisa.
Salama kabisa. Okay, Mama Tarik, umetoka kwenye kipindi cha jioni kile Uhondo, si ndio?
Uhondo. Uhondo ilikuwa ni saa 6 mpaka saa 9.
Saa 6. Okay, sasa hivi kipindi kimerudi mchana. Sawa, kipindi cha Singeli kutoka usiku kimekuja mchana.
Mimi nilikuwa kwenye Uhondo. Wasingeli ni kati ya Fido na Samio.
Yes, namaanisha kwamba kipindi chenyewe kilikuwa usiku, sasa kimerudi kuwa mchana. Ukiwa kama mtangazaji, mdau wa media hii, ina picha gani kipindi cha Singeli kinatoka usiku kinakuja mchana, muda wa biashara zaidi?
Kwanza wadau mnaotuangalia, Uswahili hapa ndio kwao. Sisi ni Waswahili haswa. Ukizungumzia raha ya Uswahilini, kwanza ina watangazaji wote ambao wanajua nini maana ya Uswahili. Lakini hapa utapata ule udambwidambwi, mfano wakina mama wana mambo mengi mchana, raha zao zile utazipata kupitia mimi First Lady wa raha za Uswahilini. Lakini kwa nini niko mimi, yuko Kumbuka, yuko Samia Love, yuko Fido? Kwa sababu tunachanganya Singeli, taarabu, mduara. Kwa hiyo kuna Uswahili ambao umechanganyika. Kwa hiyo tukisema raha za Uswahilini inabeba ile taswira nzima ya Uswahili hasa halisi, asilia. Kwa hiyo mambo mazuri, mambo matamu, hatuna mbambamba, utamu upo umejaa tele.
Okay. Wakina Fido bana watakuwa kama wanakumudu uko peke yako pale First Lady, afu wao wako wengi hao.
Mimi sina shughuli ndogo, sina shughuli ndogo, watu wananijua. Nilikuwa naenda mtaani kwa ajili ya raha za Uswahilini na watu wanajua mambo yangu. Kwa hiyo wao wako watatu, mimi niko mmoja, nguvu yangu bado ni kubwa sana. Mwanamke ni mwanamke na ana nguvu na ana sauti pia.
Okay.
Lakini pia naenda kuwawakilisha wanawake wote. Kwa hiyo wala msinyongee kwa sababu niko peke yangu. Mimi natamba, mimi ndio mwanamke wa raha za Uswahilini na nawaambia ndio kwanza tunaanza. Sina shughuli ndogo.
Wanasema Uswahilini huko kwamba Singeli imekuja kuchukua mashabiki wa taarab,
Vyote vipo pamoja, vinaendana. Singeli na nguvu yake.
lakini Singeli kama inaimeza taarab sasa hivi, kwa sababu kuna theme fulani inafanana kidogo kuongea vitu vya Uswahilini kama taarab ilivyokuwa ina theme pia ya watu wa Uswahilini.
Aso kweli. Taarabu kwanza sasa hivi imerudi. Kama unafuatilia na unaangalia nyimbo nyingi mpya zipo, lakini sio taarabu tu peke yake, kuna miduara, viko vingi ambavyo tayari ni vipya. Kwa hiyo haiwezekani ukaniambia kwamba Singeli itafunika taarabu. Tuko tunaviweka level moja na wote watapata raha zao. Watu wa Singeli watapata, watu wa taarabu na mduara watapata. Cha muhimu tu ni kufuatilia raha za Uswahilini, na mimi ndo malkia wa raha za Uswahilini mwenyewe, MC Mama Tarik, First Lady wa raha za Uswahilini. Wasubiri. Raha za Uswahilini inanoga, ndo kwanza tumeizindua leo. Hapa bwana tutakula miguu ya kuku, vimoyo, sijui nini nini, vyote vinavyohusiana na mambo ya Uswahilini. Lakini mtaani wale waliokuwa wanalisikia jamvi uhondoni limehamia hapa raha za Uswahilini. Kwa hiyo nitapita mtaani kuwajuza inakuwaje, watu watarekodi mambo yao. Yale mambo sijui huyu kafumaniwa jana, huyu kaachika, ndio sehemu yake.
Okay. Mama Tarik, wewe mtoto wa Uswahilini bana, unajua Uswahili vizuri kabisa.
Ndio.
Ina maana ukiachana mpenzi wako ndio hata marafiki nao waachane naye.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikuwa na bwana, nikakutambulisha shoga yangu, huyu ndo bwana wangu. Msalimie, maliza. Leo tena nakuona uko na sijui kitambaa cheupe, na kuona naye sijui uko wapi. Unatafuta nini ndugu yangu? Unamtaka ayo kwako.
Je, mfano ikitokea kuna kesi ya watu nimeona ina trend sana sasa hivi mtandaoni kwamba hata nyinyi mmeizungumzia kupitia Raha za Uswahilini kwamba mimi niko na wewe sawa, alafu umetambulisha kwa rafiki yako, mimi na wewe tumeachana tayari, unataka na mimi nisiwe na ukaribu hata rafiki yako ambaye ulinitambulisha kwangu, hii inakuwaje?
Unajua kuna utofauti ule urafiki wa kawaida alafu kuna ule urafiki wa kindani. Wewe ndugu yangu, watu wote wanakujua pambe yangu. Sasa kama kuna mtu mimi nimeachana naye alikuwa boyfriend wangu au mpenzi wangu, mwache kama alivyo, msalimie tu, habari sasa hizi shemeji, malizana naye.
Kwa nini?
Nisikukute naye tena umekaa naye, ulikuwa unanizunguka tangu mwanzo.
Kwani ubaya?
Wewe hasidi, fisadi.
Kwani kuna ubaya gani? Kwani kuna ubaya gani?
Mimi nitakaa mbali naye kwa sababu hautakuwa rafiki yangu tena. Nitajua ulikuwa unaning'ata na kunipuliza.
Wewe si umeachana naye, umeutambulisha mwenyewe.
Unataka udugu na mimi hutaki?
Hatuna uhitaji
Udugu unataka uendelee usiendelee?
uendelee.
Basi wewe msalimie sasa hizi, hey jamani nilikuwepo, maliza. Lakini sikukute tena sehemu unakaa naye ndo unakula naye, nitajua wewe ni hasidi, fisadi, kung'ata na kupuliza.
Basi sawa, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante, asante. Nawapenda.
Safi, inakuwaje?
Uko fresh?
Yaani niko poa, namshukuru Mungu.
Umewaka mzangu.
Ah, kawaida unajua umaridadi uficha maskini, hata kama una njaa ukiwa smart watu wakujue.
Okay.
Eh.
Watu wasichukulie poa eti kwa sababu raha za Uswahilini basi nimekuja hapa nimevaa sijui nini na nini. Watu wanapiga jumba kama kawaida, tunapendeza kama vile tuko zetu.
Ah, sisi Waswahili tulo upgrade. Waswahili wa kishua, yani Uswahili usikufanye maisha yako nao akaisha Uswahili.
Kokoto fulani.
Hata watoto wengine watu watakuona ah, huyu tusimpe hata vitu vya serious. Kwa sababu nini? Ni Mswahili, Mswahili sana. Kwa hiyo Mswahili ambaye maisha yangu yanaishi kwa sababu kumbuka watu wanamjua katika Uswahilini.
Okay.
Lakini sasa Uswahili wako unakwenda ule ambao utamfanya mtu alikalote wa jinsia yote akusikilize na ajue kwamba ni Mswahili ambaye anamaanisha anaishi maisha ya Uswahili lakini Mswahili kishua fulani.
Okay, sawa. Umepewa jukumu la kuwa moja kati ya timu watu ambao wanahakikisha kwamba raha za Uswahilini zinaenda kusikika kimataifa zaidi kupitia EFM. Hii nafasi pia umekuwa ni mtu mwenye mchango pia kwenye masuala ya kuzungumzia mtaa. Tuzungumzie kidogo kuhusiana na raha za Uswahilini.
Kwanza kipekee kabisa niwashukuru kwa timu nzima, mabosi zangu nazungumzia kuanzia MD, OD, la bila kumsahau program manager kwa kuweza kufanya kitu kizuri, kuweza kubuni. Haikuwa kazi rahisi sana. Unajua katika miongoni mwa vitu ambavyo mimi nilikuwa nawaambia lazima tuende kwenye uhalisia. Ukimsikia Daktari Kumbuka anazungumza Uswahili, basi tuende kwenye ile njia halisi ya nini? Ya Uswahili wenyewe. Na mpaka kutoka kuingizwa kwenye timu hii ilikuwa sio kazi ndogo, kazi kubwa ilikuwa. Nenda hivi, vuta nikuvute, lakini siku ya siku wamekuja kuona ile kweli Uswahili. Mimi nilikuwa nataka tuishi kwenye maisha ya Uswahili kweli. Tusizungumze Uswahili tu juu juu tunaudovua. Tuishi tu management ule Uswahili, na ndio kilichokuwepo raha za Uswahili. Kwa hiyo ndani bwana bewa limejaa. Humu ndani Uswahili wetu sisi tutakwenda kitofauti na watu ambao wanaukopi. Sisi ni Mswahili ambaye umefika hatua sehemu umeenda, umekuta kuna jambo la Kiswahili linakutaka uwepo na wewe Mswahili, lazima na wewe pia uvae uhusika. Mfano leo tumekwenda zetu, utakisikia hapa tusharekodi tayari kwamba mtu amerogwa huko, redio na kichwa kinatangaza redio.
Eh?
Kichwa chake kinatangaza redio. Uswahilini huko. Mtu wa Masaki hajui kama kuchukua mke wa mtu unaweza kushangaa kwa kutosha magamba ya samaki kama changu. Ukaona magamba kama samaki changu kuchukua demu wa mtu.
Eh. Eh.
Mtu wa Masaki haijui, mtu wa Mikocheni haijui. Lakini kwa sababu tunaishi kwenye simu ya Uswahili, lazima vitu vijue. Kwa ndio maana hii timu iliyokuwa hapa ukiwaangalia wote Waswahili kweli, wanaishi katika maisha ya Uswahili. Samia tangu amekuwa na gari, haiona vizuri, hajawahi kuishi maisha yake tofauti na Uswahili. Fido kapangiwa nyumba na ofisi, kukaa huku Masaki na Majei, kaa Kunduchi, kaenda kukaa Kawe Mizimuni. Unaona vizuri? Kwa sababu tu anamisi ule Uswahili ambao uko nao. Kwa hiyo ni full package raha za Uswahili.
Okay. Sawa, ni combination fulani hivi naona SAMIO Love yuko hapo, Fido yuko hapo, MC Mama Tarik. Unawaahidi kitu gani au wasikilizaji wa EFM kupitia raha za Uswahilini? Lakini pia najua kuna competition lazima inakuwepo ndani ya wafanyakazi, sawa, kwamba kipindi chetu sisi ndo kiue kwa sababu yes hivyo.
Mimi comment yangu moja tu, na nawaambia tu timu yangu kwamba niwaambie kwamba kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Kizuri chenyewe ukikiona unajua hiki ni kizuri. Unaona vizuri eh? Hiyo ngoma hizi timu iliyokuwa ndani hivi vichwa achana navyo, vichwa hivi vinne achana navyo. Kwa sababu ya nini? Najua akili ya Samio, najua akili ya Fido, najua akili ya Mama Talki, najua akili yangu mimi ndio hazinitoshi kabisa. Inajulikana. Mimi ndio mtu pekee ambaye naweza kukaa engo yoyote. Ukitaka niwe Uswahilini na kuweka. Nikitaka nije uzunguni na kuweka. Kwa hiyo mimi naishi kulingana na content ilivyo. Kwa hiyo mimi nilichoahidi kwamba kazi nzuri, ushirikiano mzuri, tufanye kazi kwa pamoja, tuwe show. Mimi nasema hivi, hakuna show kama hii. Na tupeni muda, sio muda, huo muda mrefu. Tupeni tu 1 month.
Okay.
Alafu leteni feedback.
Okay. Sawa, nataka tuzungumzie kidogo na mambo mengine bana, kwa sababu kumbuka ni rais wa mtaani bana. Dokta, siku hizi bana umeswitch mtoto wa Uswahili, lakini unasema umekuwa sure. Hautaki tena mambo ya mitandaoni, sio eti chama nani, sio umefanya nini, umejigrade fulani hivi. Nini kimekuinspire au toka ubatizwe kuwa mtoto wa namba 3 ukasema kwenye vitu vingine lazima niviache?
Hakuna hivyo. Hata pia kuna wakati hata yeye pia anasema mbona umepoza? Mimi bwana napenda uwe vile. Lakini watu uliokutana nao, yeye mwenyewe katika vitu ambavyo anavipenda mzee ni mimi kuwa vile. Lakini unatigana na watu ambao ulikutana nao. Cha kwanza, mimi nimekosa madili mengi sana. Watu wananikopi nilivyo, wanajua ndio unavyoishi. Na katika changamoto ambayo mimi kubwa nilikuwa nikipitia ni hiyo. Unaona vizuri. Kwa hiyo unakutana na dili refu na mzigo mrefu, fedha ndefu, lakini unaikosa. Watu wasema akija Kumbuka hapa tutachambwa hapa wote. Lakini hawajui kama ile ni taswira ya kazi, haifananishi na majukumu mengine. Huwezi kwenda kusimama leo mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukaanza kuchamba.
Lakini ndio image ile kuna kubeba.
Of course. Unaona vizuri, of course. Binadamu usinikalili kwa kuniona kwa kunikalili, usinizoee. Nilichokifanya mimi leak, usinizoee. Umesikia vizuri, usinizoee. Sio kama michambo haishi. Mbona kila kutumia asubuhi mimi naona nachamba? Maana mimi maisha yangu hata kuongea kuchamba. Nikiongea tu hapa mimi na waandishi habari nimewachamba. Unaona vizuri? Lakini sasa hii image ilionibeba usijizoee, usiishi kwenye engo moja. Wewe ni mwanadamu. Lazima uonyeshe na upande wa pili watu ukoje.
Kwa sababu hata wao pia wamenizoea kuniweka karibu, kwa sababu waliniona kama huyu ni Kumbuka mchambaji, Kumbuka ambaye anatembea na engo hii, lakini isikuzoeshe.
Okay.
Mimi nilichofanya sijajizoesha na sikufichi hili, namshukuru Mwenyezi Mungu. Imeenda kuzaa matunda makubwa watu ambao hawayaoni kwenye macho yao, ila mimi kwenye maisha yangu nayaona.
Sawa, wanasema ameshindwa bwana spidi za Baba Levo na Mwijaku ndio wamebaki kuwa machampion kuzungumza maisha ya watu hasa upande wa mastaa.
Kufanya nini? Mimi sikuwa kwanza nazungumzia maisha ya watu, njaa tu ndio ilikuwa inanifanya hivyo.
Njaa.
Yaani kiufupi nikwambie hili, sikuwahi kumzungumzia maisha ya watu. Mimi maisha yangu mwenyewe hayana mzungumzaji. Na mtafuta mzungumzaji amzungumzie. Njaa na kujitafuta. Sasa mimi nimejitafuta, nimejipata.
Sio kwamba mwakimbia kina Baba Levo.
Na wakimbiaje? Na katika siku nawaona wanavyoheng wanazunguka na funga ndoa kindi. Mimi ni kwamba nimejitafuta na nimejipata. Umeelewa vizuri? Sio, unaelewa vizuri? Ndio maana nakwambia mimi hata nikiongea na wewe kichambo tosha. Sio unaona umecheka. Kwa hiyo mimi nimejitafuta, nimejipata, nilipokuwa napataka na sasa naona
Wenzako wanasafiri wanaenda hadi nchi za nje wale.
haijalishi how much ticket,
Wanasema Dr. Kumbuka pasipoti yake haijagongwa muhuri hata mmoja.
haina shida, lakini mimi posti zangu zinajieleza niko nchi gani, naenda wapi. Sasa sijui naruka na ndege ya wanga au naenda na ndege usingizini. Bro, haya maisha unatakiwa uwe sana mnyenyekevu.
Kwa hiyo kina Mwijaku kujitafuta. Hawajajipata bado.
Wao kama wamejipata kwa engo yao. Yaani mimi binafsi kwa sababu hadhi yangu haifai kumzungumzia mtu ambaye hayupo kwenye lego yangu yani. Yaani sasa hivi.
Kwa Baba Levo na Mwijaku hapo kwenye
Yaani nakwambia hivi, yani wao niweke upande huu. Mimi najua unapokuleta wewe wapi. Ila bahati nzuri sababu umekutana nafanya interview na mtu ambaye mwenye akili nyingi. Unaona vizuri. Bado nitarudi kule kule mwanzo wa kujibishana mitandaoni, sijui anatuweza nini, sijui anatufanya nini. This time inaitwa tukutane final. Final tutafanya nini? Itazungumza. Sio sasa hivi. Sasa hivi mimi Kumbuka ambaye yuko full package.
Okay.
Sawa eh? Yuko Kumbuka ambaye anajieleza hivi. Bro, watu waangalie sasa hivi unamsemea maisha ya mtu nini? Watu tunaangalia madili.
Okay.
Unaona tunaangalia mzigo unafanya nini? Unaoingia. Hayo mengine tuachie. Hizo zote zingine unazofanya unaweza ukaitwa shangingi mstaafu mwenye kipindi. Unaona vizuri kwa sababu utabiriki. Kwa lazima ubaki na simu yako watu wakutambue wewe ni nani. Mimi nataka kubaki na icon yangu inajulikana. Huyu ni mtu wa namna gani? Kujifanya huku huku kama mwalimu wa vikoba unaita marejesho, hapana.